Karibuni kwa kipindi cha neno. Bwana yu pamoja nasi na ametuleta ili atuhudumie. Praise the name of the living God. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru kwa rehema zake na upendo wake kwa maisha yangu. Si kwamba mimi nafaa sana, lakini Bwana kwa upendo wake amenipendelea. Haleluya, haleluya. Na nasikia kunyenyekea sana mbele za kiti cha rehema, nikimwambia Bwana azidi kunisaidia. Praise the name of the living God. Nataka kuongea kuhusu the giving that brings blessings from God. Kutoa kunakolete baraka kutoka kwa Mungu. Kutoa kunakolete baraka. Maana sio kila kutoa huwa inalete baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watu wa kutoa, lakini tunahitaji kutoa kwa njia ambayo inalete baraka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu walitoa kwa maandiko na hawakuwa na baraka, hawakupata baraka, maana kutoa kwao haikupendeza, hawakutoa kwa njia ambayo inalete baraka. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo nilikuwa nafikiria kuhubiri ujumbe mwingine wiki hiyo yote, lakini jana nikiwa tuko ofisi nikahisi Bwana akinihimiza nifundishe kuhusu kutoa kunakolete baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kunakolete baraka. The giving that brings blessings. Maana sio kila giving inalete baraka. Praise the name of the living God. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma, na pia tutasoma hata mlango wa 9. Takupa verses zenye tutasoma, na kwa dakika chache nilizo nazo nitaka kuonesha kutoa kunakolete baraka. Kutoa kunakolete baraka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili 8 kuanzia 1 mpaka 7 kwa walio kwa screen. Nataka tusome kwa screen. Tusome wote. Tena ndugu Makedonia, verse 2. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Verse 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Verse 8, verse 4. Tusome. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Verse 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Verse 6. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Verse 7. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Bwana Yesu asifiwe. Twende verse 10 to 12. Verse 10 to 12. Tusome. Nanyi katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa nyinyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Basi lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri Ya mlivyo navyo. Verse 12. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Turuke tusome verse chapter 9, chapter 9. Chapter 9 from verse 5 to 15. Hii tutasoma parefu kiasi. Tusome? Tusome wote wapendwa. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Verse 7. Hai, tusome vizuri hapo. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa mkunjufu. Tuendelee. Na Mungu aweza kuwajaza kila namna kwa kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo njema. Verse 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake yakaa milele. Verse 10. Hai, tusome vizuri. Na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Tuendelee. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Basi hiyo ingine 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Verse 13. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Verse 14. Na wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu waonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Verse 15. Mungu na ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa ni mambo ya matoleo. Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wakorintho habari za kutoa, habari za kuwa wakarimu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaeleza kuhusu makanisa ya Makedonia. Haya ni makanisa yaliyokuwa na dhiki, ni makanisa ambayo mapato yao yalikuwa chini, ni makanisa ambayo yalikuwa na umasikini wa hali ya juu. Lakini maandiko inasema pamoja na dhiki na umasikini walikuwa na furaha na ukarimu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kulikuwa na dhiki na umasikini, lakini walijawa na furaha na wakajawa na ukarimu. Amen. Walitoa, walipeana vitu vyao. Maandiko inasema sio tu kwa uwezo wao, hata zaidi ya uwezo.
Wengi wetu tuko bora kuliko makanisa ya Makedonia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Paulo anatumia mfano huu kuchochea kanisa la Wakorintho, maana kanisa la Wakorintho lilikuwa a port city, ilikuwa ni kanisa ambalo liko kando ya bahari, ni kama Mombasa. Amen. Kwa hivyo walikuwa na utajiri, walikuwa na vitu vingi, lakini walianza kutoa, lakini wakawa wavivu katika kutoa kwao. Amen. Praise the name of the living God. So Paulo hapa anawachochea, anawaambia ile jambo mlianza mwaka jana. Amen. Sasa nataka mkamilishe. Praise the name of the living God. Maana kama nia ipo, hata kipawa kinakubaliwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawachochea akiwafundisha habari za kutoa, na kuna baraka kama tano Bwana alikuwa ananifundisha ambazo zinatokana na kutoa kwa njia ambayo inaleta baraka. Amen. Baraka ya kwanza ni kupata mavuno. Baraka ya kwanza ni mavuno. Andika mavuno, baraka ya kwanza. Wakati unatoa vizuri, there shall be a harvest in your life. Amen. Kutakuwa na mavuno katika maisha yako. Wakati unatoa vizuri, utaona mavuno, utaona matunda katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Haleluya! Kumaanisha kuna mavuno ambayo inatakana ikuje baada ya kutoa. Amen. There is an harvest ambayo Mungu anataka iwe katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kuna mama mmoja kwa maandiko, huyu mama mjane wa Sarepta, mama wa Sarepta, mama wa Sarepta alikuwa amebakisha unga kidogo na mafuta kidogo. Haleluya! Na mtu wa Mungu akafika akamwambia, nataka utoe unga, chapati ya kwanza uniletee mimi. Amen. It was about giving. Amebakisha unga kidogo na mafuta kidogo, anaambiwa I want you to give. Amen. Wakati mwingine watu wanafikiria wanatakana waongezewe, lakini wakati mwingine Mungu anataka uachilie ulicho nacho. Haleluya, utoe kwa ulicho nacho na ili alete mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Maandiko inasema huyu mama akarudi kwa nyumba akatengeneza chapati akaletea huyu mtu wa Mungu. Baada ya mtu wa Mungu kula, mafuta yake ikaongezeka, unga yake ikaongezeka, maana alitoa kwa njia ambayo inaleta baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. He gave in a way that brings blessing. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kina Petro walipokuwa wanavua samaki na usiku kucha walikuwa wamefanya kazi na hakuna chochote walikuwa wamepata, na Yesu anapotokea, Petro anampea Yesu chombo chake. Haleluya! Anatoa chombo chake, anapea Yesu atumie kama jukwaa ya kuhubiri Injili. Amen. Na baada ya kutoa, Yesu anamwambia rudi kilindini. Wanaporudi kilindini, wanapata mavuno, maana ukitoa vizuri kuna mavuno inayopatikana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa kwa njia inayostahili, there shall be a harvest in your life. Kutakuwa na mavuno katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya pili ni neema, sijui nitahitaje, neema ya kupata, neema ya kupata. Acha nitumie hiyo jina, but kwa Kiingereza inaenda vizuri, the grace of provision, the grace of provision. Wakati unatoa vizuri, Mungu anaachilia neema ya kupata katika maisha yako. Unakuwa mtu ambaye unapata chochote unahitaji, unapata. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ya amani tumesoma Wakorintho wa pili 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili 9, unaweza tuwekea kwa Kiingereza mstari wa 8. Neema ya kupata. Tusome? Ai, tusome hapo kwa screen. And God is able to make all grace.
At all times, having all that you need, you will abound in every good work. Hallelujah. Neema ya kupata. Haleluya. Ukitoa kwa njia iliyo mzuri, Bwana anaachilia neema ya kupata. Amen. Katika maisha yako, unapohitaji pesa unapata, unapohitaji kujenga unapata. Haleluya. Unapohitaji kusomesha unapata. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kupata. Anasema Mungu anaweza kuwapa neema zote ili katika mambo yote na kwa wakati wote muwe na kile mnachohitaji. Amen. Ili mzidi kuwa wakarimu na kutenda kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya tatu ni kutajirishwa kwa kila namna. Being made rich in every way. Being made rich in every way. Kutajirishwa kwa kila namna. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuteremke hapo chini basi. Teremka verse 9. Teremka. Hiyo ingine. Ya, tusome hapo. Tusome hapo, hii ni baraka nyingine inayoambatana kutoka kwa jinsi inayoleta baraka. Hii ni baraka. Tusome. He will be made rich in every way so that he can be generous on every, ili azidi kutoa. Haleluya. Maandiko yanasema atatajirishwa kwa kila namna. Amen. Praise the name of the living God. Sinaomba Mungu awatajirishe kwa kila namna. Sinaomba Mungu awatajirishe kwa kila namna, ili kwa kila nafasi inayopatikana uweze kutenda mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda turudi hapo juu kidogo ndio uelewe. Verse 10 inasema nini? Tusome. Now he who supplies seed to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Verse 11. You will be made rich in every way so that you can be generous on every occasion, and through us generosity will result in thanksgiving to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa kwa njia inayoleta baraka, Mungu anakutajirisha kwa kila namna. Amen. Anakupa afya, anakupa amani, anakupa kibali, anakupa breakthrough. Haleluya. Anakutajirisha kwa kila namna. Amen. Hata watu wakijaribu kupigana na wewe hawafaulu, maana umetajirishwa kwa kila namna. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, baraka ya nne. Baraka ya nne, ukitoa kwa njia inayofaa. Baraka ya nne ni kwamba shukurani na sifa zinakuwa kwa Mungu. Shukurani na sifa, it's a blessing. Wakati watu wanashukuru Mungu kwa ajili yako, wakati watu wanasifu Mungu kwa sababu ya kutoa kwako. Haleluya, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shukurani na sifa zinakuwa kwa Mungu wakati tunatoa kwa njia ambayo inalete baraka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sijui kama watu wanasifu Mungu na kushukuru. Bwana asifiwe. When you give in a way that bring blessing, this is one of the blessing. Amen. Mungu kupewa shukurani na sifa kwa sababu ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya matoleo unayotoa. Praise the name of the living God. Mungu kupewa shukurani na sifa is another blessing. Kama Mungu hawezi pewa shukurani na sifa katika matoleo yako, you are missing. Hallelujah. You are missing somewhere. Ambia jirani utakuwa unapoteza. Usimwangalie vizuri, mwambie utakuwa unapoteza. Kama matoleo yako haitaleta hii baraka, Ya Mungu kushukuriwa na kusifiwa utakuwa unapoteza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu walitoka katika Malaki wakalete kondoo walio wagonjwa, wakalete vitu ambavyo havifai. Mungu akawaambia, si mupelekee kadhi, mupelekee gavana wenu, muone kama mtakuwa radhi na yeye. Haleluya! Kwa sababu matoleo yao hayangemletea Mungu shukurani na sifa. Amen. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Number 5 ni kwamba utaombewa. Watu watakuombea. People will pray for you. Na hakuna kitu mzuri kama kuwa na watu wanakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mara nyingi nimekutana na watu hapa kwa kijiji na ni watu tu wa kijiji wanasema, "Pastor, tunakuombea." Sijui kama wananiombeaga lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor tunakuombeaga. Wewe ni pastor wetu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa sababu wakati mwingine nimeenda kwa maombolezo zao, nimeenda kwa matanga yao, nimewasaidia kwa hali moja ama nyingine. Amen. Praise the name of the living God. Na wanasema tunakuombea. Amen. Sikia vile Paulo anaambia kanisa la Wakorintho ya kwamba mkitoa watu hawa maombi yao yatakuwa kwenu. Verse 14, chapter 9, verse 14. Hizi ni baraka. Bwana alikuwa ananiambia hizi ni baraka zinazoletwa na kutoa kwa njia inayofaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome. Tusome. And in their prayers for you, their hearts will go out to you because of your surpassing grace that God has given you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ya, watu wakaomba, kanisa likawaombea hawa watu, maana walitoa na wakatoa kwa furaha na wakatoa kwa ukarimu. Haleluya! Na hiyo neema walipoiona, maandiko inasema maombi yao walitoa kwa ajili yao. Haleluya! Waliomba Mungu aendelee kuwalinda, waliomba Mungu aendelee kuwasaidia. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone njia ya kutoa inayoleta baraka. Njia ya kutoa inayoleta baraka. Maana sio kila kutoa inaleta baraka. Wakati mwingine watu wametoa na hawajapata baraka, maana katika kutoa kwao wameongeza kulalamika, wameongeza kuhuzunika, wameongeza ile hali ya kuteta, na wakati mwingine hiyo kutoa yako haitakuletea baraka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kanisa hili la Makedonia kuna maprinciple kadhaa ambaye Paulo aliona ndani yao na akawa anafundisha kanisa la Wakorintho ili watoe kama kanisa la Makedonia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka watoe kama kanisa la Makedonia na ili baraka hizi za Bwana zionekane katikati yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza ni kujitoa wewe mwenyewe. Kama unataka kutoa kwako kukubalike na kulete baraka, wewe jitoe mwenyewe kwanza. Offer yourself first to God. Amen. Jitoe wewe mwenyewe, upendo wako uwe kwa Mungu, mawazo yako iwe juu ya Mungu, kutaka kwako kuwe juu ya mambo ya Mungu. Jitoe wewe mwenyewe kwanza. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale chapter 8 verse 5. Chapter 8 verse 5. Kujitoa wewe mwenyewe kwanza. Mungu ana haja na wewe. Kabla ya mambo yote, anataka wewe ujitoe kwake. Anataka wewe ujipeane kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya chochote kile kingine, kabla ya huduma ungependa kutoa, kabla ya fedha ungependa kutoa, anataka wewe ujitoe kwanza. Amen. Uwe umesarenda kwake wewe mwenyewe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kutoa kwako kulete baraka, jitoe wewe kwanza kwa Bwana. Amen. Surrender to the Lord, you yourself first. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome. Ai, tusome.
Bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Amen. Kumaanisha kanisa la Wakorintho hawakuwa watu wanaojitoa kwa Bwana, walikuwa na shida ya wao wenyewe kujitoa. Amen. Na kama wewe mwenyewe huwezi jitoa, hata kuachilia ulivyo navyo wakati mwingine inakuwa shida. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie jitoe kwanza kwa Bwana. Mwambie ndio kanuni ya kuleta baraka. Mwambie ndio kanuni ya kuleta baraka. Wewe kwanza jitoe. Hawa watu walikuwa maskini, walikuwa na dhiki, lakini vile walijitoa kwa Bwana kwanza. Amen. Wakawa na furaha na wakawa na ukarimu. Praise the name of the living God. Maana walijitoa kwanza kwa Bwana. Amen. Walikubali Bwana atawale maisha yao. Walikubali Bwana aongoze maisha yao. Haleluya. Walikubali ya kwamba wafanye na watende pamoja na Bwana katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nyakati ya watu ambao hawataki kujitoa kwanza kwa Bwana. Lakini neno la Bwana linatuambia watu hao walijitoa. Paulo anasema walifanya zaidi ya vile tulitumaini. Maana wakati mwingine tunatumainia tu watu walete vitu vyao, lakini Paulo anasema hawa walijitoa kwanza kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number one, give yourself first to the Lord. Number two, give willingly. Give willingly. Kama unataka baraka za kutoa, toa kwa hiari. Usitoe kwa kunungunika, usitoe kwa kushtushwa na kutishwa. Toa kwa hiari yako mwenyewe. Give willingly. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi hapo juu, verse 4, verse 3. Verse 3. Tusome. Tusome verse 3. Ai, tusome verse 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao na kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Praise the name of the living God. Tingiza mtu muulize, hii kutoa tunatoa, unatoa kwa hiari ama? Oh. Mwangalie kwa uso, ukiona anafunga macho, mwambie ni wewe pastor anaongelea, maana anataka upate baraka. Praise the name of the living God. Bila shaka kuna watu wanatoroka hapa. We don't force people to give. Hallelujah. Ati sasa mtu anakaa nyumbani, ati anatoroka, ati matoleo imekuwa mingi. Huko nje ndio hakuna matoleo mingi, utapeleka kwa hospitali, utapeleka kwa madeni, utapeleka kwa vitu vingine. Afadhali hapa kwa Jehova, maana kuna ulinzi. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie usitoroke. Ndumurore maitho wega umwire, mwambie usitoroke. Mwambie maana unatoa kwa hiari yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Why are you running away from the house of God? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatoroka huko nje. Ukae huko kwa sababu huku tunatolea Mungu. Huko maandiko yanasema msiponitumikia mtatumikia maadui. If you don't serve me, you will serve the enemies. Praise the name of the living God. That's what God told Israel. Msiponitumikia mimi, mtatumikia maadui. Bwana Yesu asifiwe. So ukitoroka kwa mambo ya Mungu, na wewe utapata shughuli nyingine ya kutumikia. Amen. Kwa njia moja ama nyingine utatumikia adui. Haleluya. Na kuombea neema ya kukaa nyumbani mwa Bwana, usije ukatumikia adui. Haleluya. Maana ni kwa hiari yako mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walitoa, kama mtu alikuwa na 1,000, alitoa 1,000 na akaenda akatafuta ingine 500 akaongeza zaidi ya uwezo wake. Haleluya. Zaidi ya uwezo wake. Lakini si kwa kutishwa wala kushurutishwa, kwa hiari yao wenyewe. Tingiza mtu mwambie kwa hiari yako mwenyewe.
Hii kanisa itaisha. Hii kazi sio yako. Hii kazi ni ya Bwana. Haleluya. Atatumana tu. Kwani ni wangapi walienda na wengine wakatumwa? Wao unatokea hii, wengine wanaingilia hii. Angalia jirani, mwambie unaondoka sasa hivi baraka zinakuja. Bwana asifiwe. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali wapendwa. Bwana asifiwe. Lakini nataka ujue ni kwa hiari yako. You are not forced to give. If you want the blessings of God, you give willingly. Hallelujah. Kama ni 500 yako unatoa kwa hiari yako mwenyewe. Kama ni 50,000 yako wanjui unatoa tu kwa hiari yako mwenyewe. Hallelujah. Na hata ukikosa kutoa hatutakushtaki. Ni wangapi tumestaki kwa hii kanisa? Tukasema walikuwa kwa hii na hawajatoa. Bwana asifiwe. Tingiza mtu, tingiza mtu, mwambie sio wakati wa kutoroka. Na umwambie ukikutana na waliotoroka uwaambie mumetorokea Mungu, mtatumikia maadui. Haleluya. Usikose kuwaambia hivyo. Waambie mmetoroka kwa Mungu, you will serve the enemies. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo mstari tena usikie vizuri. Verse 3 hiyo inasema nini? Kwa hiari yao, kwa hiari yao, ai, kwa hiari yao, ai, kwa hiari yao. Yeah. Na Mungu alibariki hiyo kanisa. Naamini kanisa la Makedonia halikuwa baki sawa. God blessed the church. Hallelujah. Kama vile Mungu ametubariki hapa. God has blessed many of you here. Amen. Praise the name of the living God. Wengi mmepata makao. Mwaka huu nitafungua manyumba mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana God will bless you. Niwaambie hii kanisa ikiisha na nyinyi mtakuwa mmebadilishiwa maisha. Na unabii haikufangi. Jigwa wewe. Jana nimekuwa huko chini, nilienda huko Gosheni. Nikakuta huyu mama anaitwa Auntie. Najua siku ile tulienda kuchukua ile plot mzee alitugawia ya kujenga kanisa, alikasirika sana. Na akasikia uzito sasa, pastor umekuja kuni nini, umekuja kuingilia uwanja wangu ya kazi. Nikamwambia Auntie, Mungu atakupea mali yako. Wachana na ya Mungu. Haleluya. Mungu atakupea. Sasa jana nilikuwa nimemsalamia nikatoka ninaenda, akakuja mbio akasema, pastor usiende kwanza, kuja, ulinitabiria nimepata. Haleluya. Haleluya. Na nikapewa kisoda. Unabii haipoteangi. Unabii haikufangi. Haleluya. Nilinena na bado itatimia. Maisha yenu itabadilika. Tunapoendelea kutengeneza hii nyumba, maisha yenu itabadilika. Your standards of life will change. Haleluya. Haleluya. Salamia mtu, mwambie yangu itabadilika. Mwambie yangu itabadilika. Yangu itabadilika. Amen. Na sitoroki, nitakaa hapa, nitoe kwa hiari yangu na maisha yangu itabadilika. Maisha yangu itabadilika. Hali zangu zitabadilika. Haleluya. We serve a faithful God. Hatutumikii dini ya Full Gospel. Hatutumikii Pastor Maina.
Tunatumikia Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake.
Haleluya.
Kwa hiari yao wenyewe
walitoa vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Si usome vizuri usikie. Hebu soma. Wanatoa kwa hiari yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma. Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao na kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu.
Amen.
Bwana asifiwe. Jambo la pili, la tatu, give sacrificially. Give sacrificially. Kiswahili sijui nitasemaje, lakini jitoe ama utoe zaidi ya vile unaweza tarajiwa kutoa. Sacrificially. Amen. Watu hao walikuwa maskini. Hebu turudi pale juu. Turudi verse 2. Verse 2.
Tuweke kwa Kiingereza. Kiingereza inaingia vizuri kiasi. Tusome. Tusome.
Out of the most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Amen. Yaani walitoa sacrificially.
Na walikuwa maskini.
They were poor. Walikuwa na madhiki na mashida.
Na mtu niliambia akaniambia, "Pastor, hujui tuna maloan." Walitoa. Mungu anajua una kila kitu uko naye, lakini wakati mwingine nataka unatoa sacrificial. Bwana Yesu asifiwe. Sacrificial. Hawa watu walitoa, walikuwa maskini, walikuwa na dhiki, lakini pia walijawa na furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. The joy of the Lord is our strength.
Hallelujah. And the Bible says, in the presence of the Lord there is fullness of joy. Praise the name of the living God. Kwa sababu walikuwa na Bwana na wamejitoa, walikuwa na furaha hata wakiwa maskini, wanaleta kile walichokuwa nacho. Amen. Sacrificially. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Sacrificially.
Huyu mama wa Sarepta, he gave sacrificially. It was the only thing. Mkate kimoja tu ndio labda ilikuwa imebaki. Unga ya mkate mmoja, maana alikuwa anarokota kuni mbili, si tatu. Ya kujaza idara. Maana ya kupiga kesho ya kujaza idara anajaza na hakuna unga. Haleluya. Haleluya.
Alisema ninarokota kuni ngapi?
Nipige kaunga kadogo na mafuta kamebaki, tukule tukufe, si tuishi. Uriaga uture kana ukue. Wewe unakulanga uishi ama ukufe? Lakini huyu mama alikuwa anakula akufe, maana it was the last. It was the last. Hakukuwa na kingine. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, mama, chapo ya kwanza odere. Chapo na hata mtu wa Mungu hajui kama iko mbili. Haleluya. Hata mimi sijui uko na ngapi, lakini leta ya Mungu. Haleluya. Shangai wewe, please. Hiyo ingine Mungu atajua vile atakusort. God knows how to sort you. Bwana Yesu asifiwe. Dada wetu Miss Kamau alikuwa anatushuhudia hapa juzi ya kwamba alikuwa na pesa. Jumapili baada ya kuhubiri hapa akasikia ameshawishika. Zile pesa alikuwa anatarajia hizo pesa ziongezeke. Na nikakumbuka story yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ya siku fulani nilitaka shilingi elfu karibu 8. Na nilikuwa na 2,000 na ninaomba Mungu niongezee. Mungu ananiambia peana. Naona hiyo kona ni kama ndio inatoa sauti mbaya. Naangalia. Unajua hivi unaweza ombea mahali mpaka usikie ni kama hapo ndio kuna masauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naambia Mungu kweli, kweli nongerera ndena ngiri hizo zingine balance kuongerere alafu peana. Hey, nilizunguka wiki mzima from Monday to Friday. With 2000 haiongezeki na haitumiki. Haleluya. Nikapigia mtu wa Mungu simu mwenye nilikuwa naelekezwa nimpe. Nikamwambia please, ilikuwa Friday, pitia hapa kwangu. Hata sikungoja aingie kwa nyumba. Nilimkuta kwa gate. Nikambariki na bahasha, nikamwambia tuonane mtu wa Mungu. Tuonane mtu wa Mungu. Lakini unarudi kwa nyumba unasema huo ni uwache kaka. Yaani Mungu hivyo ndio umeamua kunifanya. Praise the But ilikuwa Monday, ilikuwa Saturday, Sunday na mimi naye nikaletewa bahasha ya kaki. Haleluya. Ile ya kaki nilipeana na mimi nikaletewa ya kaki. Nikaingia kuangalia maana huyu Mungu lazima afanye kitu. Haleluya. Nikahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 10. 10. Nilikuwa nataka 8, akaongeza na extra. Maana haleluya. Haleluya. Sasa dada wetu walituambia walikuwa na pesa kwa nyumba, walikuwa na ngoja iongezeke. Miezi kadhaa haiongezeki. Akashawishika. Na si pesa kidogo. Hata waliweka mpaka nikasema kwani hawa ndio wameonekania. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini alipoweka tu kwa ya church akapeana, na ilikuwa ya loan kwanza, akapeana kwa church.
Na yeye anapigiwa simu. Anapewa mpaka ile alikuwa anataka yote. Imepatikana.
Praise the name of the living God. Because Mungu ni mwaminifu. Sijasema wewe uchukue yako ya loan, lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mimi nimewahi jaribu Mungu na njia mingi na nimeona ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Ambia jirani, give sacrificially. Na jambo lingine, give generously. Toa kwa ukarimu, si kwa unyimivu. Kiswahili imetumia jina unyimivu, lakini uchoyo. Kuna watu wengine they are very mean. Eh? Be generous in your giving. Be generous. Toa kwa ukarimu, maana kuna vile Mungu amebariki kila mmoja wetu. We are not the same. We are not the same. Hallelujah. So toa kwa ukarimu sawasawa na vile Bwana amekujalia. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watu hawa walitoa kwa ukarimu. Amen. Praise the name of the living God. Ambia jirani kuwa mkarimu. Si muangalie kwa uso mwambie kuwa mkarimu. Kama unaweza toa 10,000 si utoe. Kama unaweza 2,000 si utoe. Sawa sawa na vile Bwana amekujalia. Haleluya. Kwa ukarimu ya vile Bwana amekubariki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali walitumia jina unyimivu. Yeah, tusome chapter 9 verse 5. Inatumia jina unyimivu, lakini Kiingereza vizuri, Kiingereza wanatumia jina tofauti. Kiingereza vizuri ni ile hali ya kuwa mean. There are people who are mean. Wachoyo. Hebu tusome. Ai, tusome. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani. Hawa ni watu walikuwa wameahidi kutoa. Alafu inasema ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa. Hapo basi ndio nataka nasema wala si kama kitu kitolewacho kwa, yaani unatoa but you are mean. Ndio unatoa lakini una uchoyo. Unajua unatoa, unajua kuna mtu anaweza kuwa anatoa lakini unafikiri si mchoyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema mtu mchoyo anakuambiaga ukule lakini roho yake haiko na wewe. Sasa unakula unatapika. Ama tumbo inakuuma. Ndio ametoa lakini kwa roho anasikia kitu kingine. Amen. Ambia jirani usitoe na uchoyo. Mwangalie mwambie toa na ukarimu. Kama unataka kuona baraka za kutoa, toa na ukarimu. Praise the name of the living God. Yeah, wacha niendelee kidogo. Jambo lingine, give without reluctance. Give without reluctance. Usitoe kwa kujivutavuta. Give without reluctance. Maana wakati mwingine watu wanakuwa so reluctant katika kutoa kwao, lakini maandiko yanasema tutoe bila kusitasita ama kuwa reluctant katika kutoa kwetu. Ukisema utatoa, start giving, give. Amen. Praise the name of the living God. Yeah, maandiko yanasema tusiwe reluctant katika kutoa kwetu. Hebu tusome chapter 9 verse 7. Verse 7 inasema nini? Tusome. Hai, tusome. Moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tuweke kwa Kiingereza hiyo jina huzuni, kwa Kiingereza wanasema reluctance. Yeah, tusome. Each man should give what he has decided in his heart. What he has decided in his Kila mtu kuna kile ameamua. Ama? Yeah. Alafu inasema not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful
Ambia jirani usitoe kwa kujivutavuta. Toa tu vile umeamua. Si ndio? Si ndio? Yeah. Jambo lingine, giving joyfully. Kama unataka baraka za kutoa, give joyfully. Give joyfully. Toa kwa furaha. Chochote unatoa, toa kwa furaha. Give joyfully. Ambia jirani give joyfully. Ambia jirani give joyfully. Ya mwisho. Ya mwisho, give through God's conviction. Give through God's conviction. Toa kama vile wakati mwingine unashawishiwa na Mungu. Give through God's conviction. Wakati mwingine Mungu anaweza tushawishi tofauti. Unaweza kuwa umeamua kutoa shilingi 1,000, but God convicts you to give 5,000. Bwana asifiwe. Ai, tunaelewana? Tunaelewana? Yeah. Kuna wakati mwingine kuna kuwa na kitu kinaitwa conviction ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa umeamua kutoa shilingi 1,000, lakini Mungu anakushawishi na kukwambia hapana, give 2000. Haleluya. Wakati mwingine hata hujui inatoka wapi, lakini unasikia ndani yako unashawishiwa give 2000. Bwana asifiwe. Maana Mungu hushawishi watu na Mungu hudumia mioyo ya watu. Nimeona hata watu wengine wamepledge lakini wakaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amekaa hivi akashawishika, hapana, I need to give more than this. Hallelujah. I need to do better than this. Praise the name of the living God. I praise the name of the living God. Na si kwa sababu pastor amemwambia, si kwa sababu pastor amemfikia, lakini amekuwa convicted kwa moyo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nahitaji kufanya zaidi ya kile ninachofanya. Praise the name of the living God. Na ndio tunaambianga watu wakati mwingine usiulize ulize watu. When you are convicted, do it. Amen. Maana ukiuliza watu watakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. It's good to follow God's conviction. Hata wakati unatoa. Na ndio wakati mwingi mimi nikiombea watu, siitishi mtu sadaka, sikwambii lete kitu fulani. Wacha Mungu akuhudumie. Haleluya. Kama Mungu anataka utoe sadaka, si akuhudumie utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kila kitu inahitaji sadaka. Halo? Unajua tumeishi na kati ya watu wanajua tu kila shida ni sadaka, kila shida ni sadaka. Kuna shida zingine hazitaki sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida nyingine nataka tu ufunge, ujinyime kula na kunywa. And God will change things. Hallelujah. Kuna shida zingine zimekuja kwa maisha maana umekataa kusamehe watu. Hata ukitoa sadaka hapa pastor atakula na unabaki na shida. Mpaka uende usameheane. Hallelujah. And when you forgive, shida inafika mwisho. Praise the name of the living God. So lazima tukubali kushawishiwa na Mungu. Amen. Ili kutoa kwetu ilete baraka. Si Mungu awabariki. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie. Nataka kutoa kwa njia inayoleta baraka katika jina la Yesu. Simama tu, inua mikono yako, mwambie Bwana nijalie neema ya kutoa kwa njia ambayo inaleta baraka kwa utukufu wa jina lako. Inua tu mikono, mwambie Bwana nisaidie, wewe ambaye umenibariki na umenipea nafasi za kutoa, nisaidie nitoe kwa njia ambayo inaleta baraka kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Inua mikono, ambie Bwana akupe neema. Paulo alikuwa anaambia kanisa la Wakorintho na wakuwe na hii neema ya kutoa kwa njia ambayo inaleta baraka kama kanisa la Makedonia walivyotolea Mungu. Wapendwa, Mungu atujaze neema hii, tukatoe kwa njia ambayo tutapata baraka, tukatoe kwa njia ambayo tutaona mavuno, tukatoe kwa njia ambayo Mungu atashukuriwa na atasifiwa, tukatoe kwa njia ambayo itasababisha watu watuombee katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tukatoe kwa njia ambayo Bwana atatutajirisha kwa kila namna katika jina la Yesu. Mungu akujalie neema, Mungu akujalie neema, Mungu akujalie neema katika kutoa kwako, ya kwamba utatoa kwa njia ambayo mpendwa, utaona baraka za Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana achilia neema, unishawishi ninenee watu wako kutoa kwa njia ambayo inaleta baraka. Achilia neema hii ya kutoa, achilia ufahamu na ufunuo huu wa kutoa kwa njia ambayo inaleta baraka, iwe ndani ya kila mmoja wetu katika nyumba hii, maana Bwana umetuita
Saidia. Ninaomba Bwana hii neema ya kutoa kwa njia inayoleta baraka ifanye kazi juu ya kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako Bwana, ya kwamba tutajitoa kwanza kwako, ya kwamba tutatoa kwa hiari, ya kwamba tutatoa kwa kusacrifice, ya kwamba tutatoa kwa furaha, ya kwamba tutatoa bila kujivutavuta, ya kwamba tutatoa kwa ukarimu, na Bwana tutaona mavuno, tutaona neema ya kupata, tutaona ukitutajirisha kwa kila njia, tutaona ukishukuriwa na ukisifiwa, tutaona dua na maombi yakifanywa kwa ajili yetu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Jalia wazee neema hii, jalia wamama neema hii, jalia vijana neema hii kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wewe ambaye umenena ni mwaminifu, hudumia na usaidie kila mmoja wetu katika kutoa kwetu, maana wewe ni Mungu unayetoa. Ulimtoa mwanao wa pekee kwa ajili yetu Jehova, na katika yeye Bwana umesema tukutolee mali zetu, wakati wetu na hata vipawa vyetu na maisha yetu. Jehova God, tujalie neema hii tukatoe kwa njia inayoleta baraka na utukufu na sifa zikurudie. Wale wana huzuni katika kutoa kwao, Bwana warehemu mchana wa leo. Wale wanazimia na kukata tamaa katika kutoa kwao, Bwana uwauishe na uwasaidie ili wakapate baraka kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa neno lako la uzima. Naombea walio wagonjwa ukawaponye, naombea walio na matatizo mbalimbali zinazowasumbua Bwana ukawashughulikie, ukaingilie kati katika jina la Yesu. Nawaombea kibali na neema kwenye kazi ya mikono yao. Bariki jamii hizi, bariki maisha ya wapendwa hawa mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunaombea vijana wetu kibali na neema, ponya na uinue maisha yao, wapiganie na washindanie kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa utendaji wako katikati yetu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana vizuri.